TBC1 katika awamu ya kwanza ya udondozi wa magazeti leo Jumapili. Habari Leo katika ukurasa wake wa mbele, habari iliyopewa umuhimu wa kwanza ni ile inayosema maelfu waomba viwanja Dodoma, taasisi wananchi wapishana ofisi za CDR walioviacha miaka 7 wahaha kuvilipia. Inaendelea katika ukurasa wa pili habari hii. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo kuna habari isemayo kila mtu kupata umeme mwaka 2020, ndivyo ambavyo linaandika gazeti Habari Leo. Gazeti Mzalendo kama unavyolitazama katika ukurasa wake wa mbele linaonekana hivi: Mateja watoa ushuhuda mzito, binti wa Kiarabu, mwalimu wa sekondari, mtaalamu wa IT wasimulia. Lakini pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mzalendo habari nyingine hapa, bomoa bomoa ya kumba vigogo, wamo makada wa CCM, madiwani na wafanyabiashara. Vile vile kuna habari nyingine hapa inasema tabibu Mwaka sasa ripoti kila siku polisi, inaendelea katika ukurasa wa pili. Mwanamke abakwa katika ukurasa wa tatu. Chanzo cha ukosefu wa ajira kwa wanazuoni Tanzania chaelezwa, inaendelea katika ukurasa wa tano. Mgombea urais wa Marekani aliyekalia kutikavu, huyo ni Donald Trump. Siasa za Marekani. Jambo Leo katika ukurasa wake wa mbele, madikteta wanaaminika zaidi, utafiti unasema hivyo. Lakini pia kuna habari isemayo Mrema aombea Mateja ajira kwa Rais Dr. Magufuli baada ya kuomba wafungwa wapewe ajira katika ujenzi wa reli ya kati. Mwenyekiti wa bodi ya parole Augustine Mrema ameahidi kurudi kwa Rais Dr. John Magufuli kumwomba ajira kwa ajili ya waathirika wa dawa za kulevya maarufu kama Mateja. Gazeti la Majira lenyewe katika ukurasa wake wa mbele kama unavyolitazama hapo linaandika JPM apeleka hofu upinzani, ni kutokana na msimamo wake katika uongozi, makada washauri njia za kufanya siasa mpya. Lakini pia pichani anaonekana Maalim Seif akiwa amemtembelea Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai. Ikisema CUF yarusha kombora CCM, Duni Haji adai ukimya wao umeibua hofu. Niangazie michezo sasa, tukianza na spoti starehe kama unavyolitazama hapo, limeandika wameanza, hiyo ndiyo Yanga ya kuishabikia Mo Bejaia walia taifa. Haya, vilevile kuna habari isemayo lazima mtu aliye ligi kuu England kesho Jumatatu Agosti 15, 2016 kutakuwa na mchezo kati ya Chelsea na West Ham United majira ya saa 4 za usiku. Leo Jumapili Agosti 14 mwaka 2016 kutakuwa na mchezo kati ya Bournemouth na Manchester United majira ya saa 9:30 alasiri, lakini pia Arsenal na Liverpool saa 12 jioni, big match hiyo. Haya, gazeti jingine Dimba mahususi kabisa kwa michezo na burudani lenyewe linaongozwa na habari isemayo Yanga imerudi ya wanyamazisha Waarabu ya wasubiri TP Mazembe, lakini mchezo kati ya Arsenal na Liverpool leo majira ya saa 11:30 za jioni. Hiyo ni big match. Haya, gazeti Majira katika ukurasa wake wa michezo linaandika Yanga yafuta uteja kwa Mo Bejaia. Vile vile kuna habari isemayo Simba kumwaga mgosi kwa ushindi. Haya, gazeti la Jambo Leo, Yanga yalipa kisasi kwa Bejaia, yafufua matumaini kwa muda ikiombea dua TP Mazembe leo. Lakini pia kuna habari isemayo Leicester City waanza kwa kipigo England. Gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa michezo lenyewe linaandika matumaini ya fufuka, Yanga ya iduaza Mo Bejaia, Chirwa akosa mabao kibao. Haya, kaa chonjo linakuja msimu mpya, gazeti la burudani lenye sura mpya. Haya, gazeti la Habari Leo katika ukurasa wake wa michezo lenyewe linaandika wa kimataifa mambo safi. Haya, Leicester City yaanza na kipigo, hiyo ni ligi kuu England. Simba yajifua kwa URA. Simba leo itakuwa kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam kumenyana na URA ya Uganda katika mechi ya kimataifa ya kirafiki. Hadi hapo mtazamaji wa TBC1 tunafika tamati mwa udondozi wa magazeti katika awamu hii ya kwanza ya Jambo Tanzania. Punde.